Mtu mmoja alitambulika kwa jina la Masud Hamis Juma mwenye umri wa miaka 69 amekutwa amefariki dunia katika nyumba anayoishi iliyopo kwa Alinatu wilaya mjini Unguja. Akithibitisha juu ya tukio hilo, sheha wa shehia kwa Alinatu Shabani Mzee amesema amepata taarifa kwa wananchi jirani wa eneo hilo kwa kuna harufu ambayo inatoka katika nyumba anayoishi marehemu huyo.
Nimepokea taarifa mchana huu kwamba majirani wa marehemu wamesikia harufu ikitoka katika nyumba yake. Kwa hiyo nimekuja hapa, baada ya kuona hilo nikabidi nifuate utaratibu wa kwenda kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa. Nimekuja nao askari polisi hapa, lakini kutokana na mazingira yenyewe hatuwezi kuingia ndani kwa sababu amejifungia ndani na yeye hana mtu ambaye anaishi naye, yuko katika maisha yote anaishi yeye peke yake.
Mkuu wa operesheni kutoka kikosi cha Zimamoto na Uokozi Mrakibu Mbaruk Ali Juma anaelezea hatua alizozichukua mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuokoa mwili wa marehemu huyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi na madaktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja.
Majira saa 8 mchana tulipata taarifa kwamba kuna harufu kali imetokea katika nyumba moja hapo Kwalinatu, shehia Kwalinatu, Zanzibar. Hatua tuliochukua, tumefika eneo la tukio na kweli tulithibitisha harufu ni kali na watu walikuwa ni wengi sana nje, lakini kwa vile ilikuwa hatujui nini kimetokelea, ibidi tusubiri daktari afike na uongozi wa shehia ili tuingie ndani, na alipofika uongozi huo tumeingia ndani na ni mwili wa marehemu Mzee Masud Hamisi Juma mwenye umri wa miaka 69. Hivyo kwa mashauriano na daktari na askari polisi tumeuchukua mwili huo kwa kupeleka makaburi ya Kwelekwe pamoja na ndugu na familia kwa jumla kwa ajili ya kwenda kustiri. Mimi ninawataka tu wananchi, hasa wale wazee au wagonjwa wasiweze kuishi nyumba peke yao. Kama mzee anaishi nyumba peke yake, nyumba ni kubwa, lakini alikuwa anaishi peke yake. Ina maana hata majirani zake pale ilikuwa hawajui yuko wapi mtu huyu.
Ndugu wa marehemu Juma Hamis Juma na mashuhuda wanaelezea jinsi walivyopata taarifa ya tukio hilo.
Hivi kama kunako saa 7:30 kuna jamaa moja anaishi hapa jirani na marehemu, alikuja nyumbani kwangu kunitafuta, akanambia kwamba wewe ni kaka yake fulani. Nikamwambia ndio. Akanambia tunakuomba kidogo uje kule nyumbani kwa sababu huyu mtu kama leo ya tatu hatujamuona, na tumepata taarifa pale majirani wamesema kwamba wamejaribu kuita lakini haitikii, na lakini kidogo wameanza kusikia harufu si ya kawaida. Kwa hivyo then mimi kutoka pale ndo nikarashi nikaja hapa kwenye hili tukio la leo.
Mara ya mwisho juzi, yani alikuwa na homa homa, alikuwa na homa yani tukamleta ni ndani, yani ile ndo kimya, tujamuona, na si kawaida yake yani.
Mimi naishi Miembeni. Miembeni.
Kawaida lazima tumuone mwenyewe anafanya usafi, kufagia mpaka hapo msikitini yani ile. Sasa leo ndo majirani nasikia harufu, akanita mimi hebu njoo, kwa sababu mtu wangu wa karibu sana. Kaa nikamwambia ta harufu hii na nzi yao alojaa hapa kuna tatizo, mzee naona kashadondoka. Kwa hiyo kabidi yani tupate taarifa, tuwapigie ndugu zake, yani tuwapate ndugu zake, kwa hali kama hiyo.
Chanzo cha tukio hilo halikuweza kujulikana kwa wakati huo. Nikiripoti Lafhati Mohamed.